So mi nasema kwamba kila kitu ambacho mtu husema husema na sababu yake, na sababu yangu leo ninayosema ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, nchi imemshinda. Sababu yangu ni kwamba kuna kauli aliyoitoa ili kuhakikishia watu wa Tanzania ya kwamba hakutakuwa na maandamano, na akaongezea kusema kwamba ametengeneza jeshi ama ameandaa kikosi chake vizuri ambacho kitahakikisha kwamba nchi ya Tanzania itakuwa na amani kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na kauli yenyewe ndio hii, tuisikilize hapa mwanzo.
Niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuwepo hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Ndugu zangu, mengine niachieni mimi, matusi niachieni mimi, nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kujenga utu wa Mtanzania na kuheshimisha utu wa Mtanzania, na ndicho ninachokifanya. Ninapohakikisha watu wanapata maji safi, watoto wetu wanapata elimu mpaka uwezo wake, afya iko karibu na kila mtu, umeme upo, usalama wa nchi upo, kila kitu kipo. Ni kuheshimisha utu wa Mtanzania.
So kidogo tu hapa ambapo nataka tunukue maneno yake kidogo ambapo alikuwa anaiongelelea hapa, ambapo alikuwa akijipiga kifua na kusema kwamba yeye ndio amiri jeshi mkuu, kwa hivyo lolote atakalolisema basi lazima lifuatiliwe. Na moja la alilolisema hapa ni kwamba hakutakuwa na vurugu kamwe kabisa, na kuhakikishia wananchi waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kuenda kupiga zile kura. Lakini tatizo lililotokea lilikuwa kubwa hata ambalo hakutarajia yeye mwenyewe pia aweze kulishuhudia kwa mitandao likiendelea. Si hivyo tu peke yake, japo aliweza kuongea maneno kadha wa kadha kwenye sauti ambayo umeisikia ama clip ambayo umeweza kuisikia hapo, ambapo alikuwa akizungumzia mpango mzima wa maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na niseme aidha kile chama cha upinzani ama baadhi ya watu wengine ama Watanzania kwa ujumla, baadhi ambao walikuwa wamesema kwamba kamwe kabisa sisi hatutaenda kutiki. Na lingine ni kwamba kama umemsikia kauli yake ya mwisho Ambapo alikuwa yatoa vile vitu ambavyo yeye alikuwa na uwezo wa kuvifanya wakati yeye ni rais ama wakati yeye akihudumu kama rais. Aliongelelea vitu vya maji, vitu vya stima, vitu vya kilimo, lakini kamwe kabisa kuna kitu ambacho wananchi walichokuwa wanakitarajia kwamba Mama Suluhu Hassan Samia atakiongelelea, lakini kamwe kabisa hakukishikilia wala hakukitamka. Na ni kitu gani hichi? Ni kile ambacho Watanzania wanasema ni haki yao ambao wanaitaka iweze kufanyika, ambao ni ya no reform no election. Ni kitu gani ambacho Mama Suluhu Hassan Samia aliweza kukiongelelea kabla uchaguzi uweze kufanyika? Ama ni ule ubabe wa kwamba mimi ni rais, chochote ninachotaka kifanyike lazima kifanyike, na yoyote ambaye atakuja mbele yangu ili kupinga uchaguzi nitadili na yeye vile ambavyo inawezekana. Hiyo ndo kauli yake. Na ingine ambayo alikuwa iko ni masuala mazima yale ambayo alikuwa yaongelelea kuhusu kujifananisha na manabii ambao walipita, ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na yule Yesu ambao ni Ibn Isa, ambao alikuwa anasema kwamba wale walikuwepo na wakapata upinzani mkubwa sana, lakini mwisho wa siku kwa sababu walikuwa wametumwa na Mwenyezi Mungu waweze kupeleka habari za Mwenyezi Mungu, basi hawakuchoka kupigwa vita. Sasa yeye pia mama anajifananisha na kusema kwamba yeye kwa minajili ya kwamba aliapa kuilinda Tanzania na kuishughulikia Tanzania na kuiendelezea Tanzania, basi hatochoka mpaka ahakikisha kwamba wale wa Tanzania ambao wako na imani na yeye amewapa kile kitu ambacho wanatarajia wakipate kutoka kwake. So ladies and gentlemen, nafikiri sitakuwa mwingi wa maneno leo. Tusome comment 5 hapa kama sio 6, tukimalizia ukumbi mzima wa leo hii. Kuna huyu amekuja hapa amesema kwamba mmekaziwa kweli kweli majirani zetu. Poleni sana, kuandamana ni haki ya wananchi bana. Endeleeni kuandamana, maji yakiwazidi shingo, vukeni Kenya mje mpumzike. Nenda uandamane na nyumba yako Suluhu. Yesu hakusulubiwa kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'an. Okay, good, that's good. Okay. Aha. Let's go on. Hamna tano, hamna tano, sai ndio wewe wanzu tuomba Mungu wako sasa upate au ukose. Hakuna kama mama, maneno kuntu sana. Mitano tena mama, unajiamini mwanamke wa shoka. Mitano tena, sawa mama, tiki kwa mama. Tutakufata tukutoe hapo Ikulu. Usiruhusu mabaa na wanawake kujiuza, piga marufuku wote. Kura ama mpinzani gani? Okay, so unaona wazi kabisa hapa kwamba mama akiongea vitu kama hivi, kuna baadhi ya wafuasi wake ambao wanakuja na kumsifia, lakini usahihi na ukweli ni kwamba Tanzania imeonyesha kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa muda mrefu sana, ama hatujawahi kukiona kwa kipindi kirefu sana ambacho tumeweza kuwa hai hapa duniani. Tanzania ni nchi ambayo imejulikana ya kuwa inaongoza kwa amani na inachukuliwa kama mfano bora wa amani, lakini tukiona jambo kama hili linaweza kutendeka na wanajeshi wa wananchi wameweza kunyamaza, hawajaongelea lolote, inatupa maswali mengi sana kule ambako tunaelekea mbeleni kiukweli.